Timu za watumishi wa halmashauri ya jiji la Tanga zimetakiwa kudumisha nidhamu na kujituma ili kuipeperusha vyema bendera ya jiji katika michuano ya shirikisho la michezo la serikali za mitaa Tanzania SHIMISEMITA. Hayo yamesemwa na mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga ndugu Abdurahman Shiloo katika hafla ya kuaga na kuwakabidhi bendera wachezaji wa netiboli na mpira wa miguu iliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo, na hapa anaeleza zaidi.
Niwaombe na niwasihi, munaenda kuiwakilisha halmashauri ya jiji la Tanga. Halmashauri ya jiji la Tanga, nidhamu ndiyo sifa yetu kubwa. Sasa na sisi kama mabingwa watetezi, ikaonekana tutatakiwa tutafute njia yoyote ili timu yetu lazima iende kama bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunakwenda katika mazingira ambayo sio mazuri sana kama tulivyokuwa tukitarajia, lakini tunakwenda lengo tukawakilishe, lakini tutetee nafasi yetu ili wakati mwingine sasa tujipange kwenda vizuri zaidi.
Naye afisa utumishi wa halmashauri ya jiji la Tanga ndugu Ali Ulaya amewapongeza watumishi waliochaguliwa kupeperusha bendera ya jiji la Tanga, huku afisa michezo ndugu Michael Njaule akieleza maandalizi ya timu hizo.
Halmashauri ambayo kwenye ikama yake wapo watumishi zaidi ya 3500, mkapatikana nyinyi kwenda kuwakilisha jiji la Tanga, hiyo ni hatua kubwa na pongezi kwenu. Sisi tuna imani kama management ya halmashauri ya jiji la Tanga, tuna imani na afisa michezo amechagua timu kabambe ambayo inakwenda kushindana.
Tumejipanga vizuri, tunashukuru uongozi umeturuhusu, umeweka mkono, mstahiki meya wangu ameiaga timu vizuri na kukabidhi bendera. Kwa hiyo mimi nawaahidi wananchi wangu wa Tanga kwamba tutafanya vizuri, kombe tunalo kama mnavyoliona hapa, tunaenda kulitetea.
Kwa upande wa manahodha wa timu ya netiboli na mpira wa miguu wameeleza namna walivyojiandaa na michuano hiyo, huku wakiwaahidi wanatanga kulitetea taji hilo.
Tumejiandaa vizuri na kutokana sisi mabingwa watetezi hatutaki kupoteza ule ubingwa wetu.
Tumejipanga vizuri na tumefanya mazoezi tu ya kutosha. Mara ya mwisho tulikuwa ni washindi wa nne, lakini safari hii tuna uhakika tutarudi na ushindi wa kwanza.
Hii inakuwa ni mwendelezo wa mashindano hayo yenye lengo la kudumisha umoja na mshikamano baina ya watumishi wa halmashauri mbalimbali nchini, ambapo yalisimama tangu mwaka 2014. Pasco Mtika, Tanga TV Online.